Now tuje kwenye story kamili. As I told you, tumepata nafasi leo ya kipekee kabisa ya kuzungumza na Amini kwenye Refresh, na tumezungumza vitu vingi sana. Of course hapo katikati kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake yeye na Lina, mahusiano yao, mara baada ya Lina kuachana na baby daddy wake na Amini kuachana na mke wake, then later on tukawaona wako kwa pamoja, ukaribu wao ulikuwa ni intimate. And walikuwa na ukaribu kiasi kwamba wengi walihisi labda wawili hawa wamerudiana, since back then walikuwa wapenzi, so labda wamerudi tena kama wapenzi, lakini later on tulikuja kuona wameachia kazi and then vitu vika split out from there. Na actually chanzo kubwa ambayo ilikuwa inasemekana ya kuachana yeye Amini kuachana na mke wake ilikuwa sababu ni Lina, ule ukaribu wao, lakini rumors has it Bwana Amini ameachana na mke wake, lakini umegoma kutoa talaka, even though shemeji yetu tunasikia tayari amesha move on na ana mtu mwingine kwenye maisha yake. Now is this true?
Tuweze kuzungumzia swala la mimi na mke wangu ambaye tulikuwa katika mahusiano ya ndoa na kuachana. Nafikiri tuliache kidogo na Lina aweze kusababisha kitu chochote. Mimi naamini chochote kinachotokea basi itakuwa wakati wake umeshafika kwamba iwe basi, kwa sababu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Kama uliweza kukaa na mtu zaidi ya miaka 10 na mkaachana au miaka 7, 5, kwa basi amini kwamba kile kimetokea basi ni kuna kusudio la Mwenyezi Mungu, kuna sababu tu. Yeah. Sababu lazima iwepo.
Ya kuachana wewe na mama watoto wako.
Ndio nasema kuna sababu lazima iwepo. Hamwezi kawa watu mkaachana tu. Umeelewa? Kwa ni jambo ambalo maisha yanatokea, sio Tanzania, duniani kote, nchi yoyote inatokea tatizo kama hilo, lakini si pazuri sana kuzungumzia. Yeah, ni mbaya. Nafikiri tuzungumzie kazi zaidi ili unajua nimerudi tena bwana.
Lina wala hajahusika kwenye wewe kuachana na mke wako hapo. Watu wanamweka Lina hapo. Unadhani kwa nini watu wanamweka Lina?
Sijui kwa nini wanamweka Lina. Sijui kwa nini. Mimi mwenyewe nakosa majibu na nakosa ufumbuzi mzuri kwa nini wanamweka Lina.
Kwa sababu unampenda sana Lina wewe.
Obvious, binadamu lazima mpendane.
Unadhani sisi tuna moyo wa kiasi hicho kuvumilia shemeji yetu anatoka na mwanaume mwingine?
Kutoka na mwanaume unaweza ukaa ndani kwenye mahusiano na mwanamke akatoka na mwanaume mwingine vile vile. Na mwanaume anaweza akatoka na mwanamke mwingine vile vile. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ni kama mchezo tu wa siasa. Umeelewa? Sio mapenzi. Kama mchezo wa siasa. Tu vitu vya kawaida sana.
Ungependa kumwambia nini sasa? Anaenda kwenye media, anazungumza, anatamba akiwa na mahusiano yake mengine na anakukashifu wewe. Anakuangalia sasa hivi kupitia Refresh. Ungependa kumwambia nini?
Cha kwanza mimi nafikiri kikubwa, hekima ni muhimu sana. Hekima ni muhimu kwanza katika swala zima la kuongea, matamshi. Unaongea na unamuongelea nani? Kwa sababu ukimwongelea Amini, kumbuka anaangaliwa na watu zaidi ya 30,000 40,000 ndani ya nchi na nje ya nchi. Na huyo Amini unamuongelea kuna zaidi ya watu 25,000 kawasaidia na wanamjua tabia zake. Kwa hiyo lazima unayemuongelea pia umjue vizuri. Umeelewa sijui. Na pili, tuogope sana media. Tuogope sana hivi vitu kwa sababu hivi vitu vinaenda vinabaki, mwisho wa siku vinabaki ma YouTube mawapi. Mtoto akija akikua atakuja anasikiliza kwamba mama yake alimzungumzia baba yangu vibaya na baba alimzungumzia mama vibaya. Kwa hiyo kutakuwa kuna chuki pale, afanyaje? Itajengwa. Mtoto atapona, ataona kumbe mshua alikosea. Kumbe baba alikosea. Kumbe mama alikosea. Hiyo haileti picha nzuri. Nafikiri katika kuzungumza, mtu zungumzie tu maisha yako, kwa sababu si upo katika maisha mengine. Mzungumzie mtu wako uliokuwa naye, usimzungumzie mtu ambaye hauko naye kwa kipindi hicho, ambaye mtu unamzungumzia yuko katika maisha mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri tutamfanyia dua kama kweli anaongea vitu kama hivyo, Mwenyezi Mungu amnusuru, huo mdomo usiwepo. Yeah.
Nataka kumpigia kisomo kidogo.
Kisomo cha heri.
Safari zako za Bagamoyo mimi naziogopa.
Mzee.
Sio kumfungia safari kwenda Bagamoyo bwana.
Kama tunashoot video kwa sio location nyingi.
Mama watoto na mtoto wake na mtoto usimtie uchizi.
Hamna, sisi tunampenda mtoto wetu, tunamlea vizuri kabisa mtoto wetu.
Basi usimpigie
Tunamlea vizuri kabisa. Tunamlea vizuri kabisa. Yuko vizuri kwenye kulea mtoto, yani yuko vizuri, yani mahusiano yuko vizuri. Sema yani kama hiyo issue atakuwa anaongea ongea,
akiendelea kuongea ongea.
akiwa anaongea sio nzuri. Mimi namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ili aepukane na swala hilo, janga hilo la kuongelea, kwa sababu inaweza kaa sio yeye, kuna mtu tu anamshawishi. Umeelewa? Nenda kaongelee, nenda kafanya hivi na hivi na hivi. Unaweza kupata marriage fulani, umeelewa sijui? Lakini Haitoleta picha nzuri kwa sababu mwisho wa siku tayari tulishakuwa watu fulani na tuna mtoto. Hivi vitu vinabaki baadaye.
Ila bwana, ukiachana na yote hayo, Amini bwana, lazima tuzungumzie kuhusiana na mahusiano yako wewe na Lina. We had Lina hapa few weeks back kwenye Refresh, sio? Na miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza pia aligusa kuhusiana na mahusiano yako wewe na yeye na kudai kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yenu nyewe wawili, especially ije kwenye upande wa kimapenzi. Tayari mmesha move on, yeye ana maisha yake. Though bwana Amini, simu za usiku wewe, kwa nini unampigia sana Lina simu usiku, unamsumbua japo amesha kukataa, lakini wewe ni kama umegoma ku move on kwa Lina.
Amini ni msumbufu sana bwana. Msumbufu sana, anasumbua sana. Yaani anapiga simu muda wote, anatuma messages, anafanya nini. Yaani ni msumbufu kwa kweli. So hicho ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinanikera. Yaani ni mtu ambaye hasikii. Hatuna ugomvi, hatuna nini. Tatizo lake ni hilo tu.
Lipi hilo?
Hilo yani tukikaa mimi naye anashindwa kujizuia.
Anataka. Bwana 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 bwana.
Mtu mzima afundishwi salamu katika maisha yake, katika hangaika hangaika zake, yani bado hajawahi kupata kama mimi. Yani hajawahi kupata kama mimi. Unajua nikisema hivyo watu pia wanaelewa. Kuna mtu una mtu wako ambaye yani utahangaika, lakini kuna vitu ambavyo hujavipata ambavyo ulikuwa unavipata pale. Umenielewa? So hiyo ni siri yake, yeye anajua. Kwa hiyo ndio maana hivyo, na bado anaamini kwamba iko siku mimi na yeye tunaweza tukaja kuwa pamoja.
Now hii ilikuwa ni kwa upande wa Lina. We want to know on your side, kuna ukweli wowote?
Hiyo interview nilipigiwa simu. Nilikuwa Tanga naelekea Mombasa, nikapigiwa simu. Bwana, hebu ongea katika mtandao kuna 1 2 3. Nikacheki pale, sikumcheki Lina kumuuliza chochote kuhusu ile interview. Why ameongea vile? Unajua kuna mtu anaweza kaa anatafuta tu sababu ya kutafuta njia ya kuweza kurudi tu, akaamua tu kuongea kitu fulani, umenyelewa sijui? Ile kinachokiongea atokee tu mtu fulani tu atoe ushauri, sasa kama kafanya hivyo basi wewe usifanye hivi na hivi na nini, mrudiane 1 2 3. Mimi naamini hilo, lakini siwezi kunyanyua simu yangu kuzungumzia mahusiano na yeye tena, yani kurudiana na Lina, never.
Lakini unamsumbua mzee wangu, break ya skabi.
Sasa mimi namsumbuaje? Namsumbuaje wakati simu sipigi?
Usiku wa manane.
Ukiona simu nawasiliana na Lina ni simu ya kazi. Na saa nyingine watu wanashindwa kumpata Lina, wananitumia mimi. Tunampataje Lina? Tusaidie namba yake. Namba bwana, kuna mtu anakutafuta atakucheki. Ni maisha yake yeye sasa, yeye anaingiza ugali. Sio kama mimi ndo naingiza ugali. Kwa hiyo maana ningekuwa na roho mbaya, labda roho yangu nzuri ya kupokea simu za watu na kumpa madili, ndio yeye anaona labda namsumbua. Sasa hivi nakata.
Unasema?
Mzee atakula pumba.
Unasema?
Atakula pumba.
Unakata nini?
Sinakata mawasiliano.
Utumi message.
Message za kazi, hakuna message za mahusiano. Kuna nafikiri alichokiongea alikuwa anafurahisha nafsi yake, labda alikuwa anatafuta tu nafasi kwa mtoto wa Kimakonde hapa. Labda kuna vitu kavimisi.
Mwambieni Amini aache kunisumbua, niko na mahusiano yangu.
Atakuwa kuna vitu kavimisi. Kwa sababu haishi kuzungumza hilo, atakuwa kuna vitu kavimisi tu.
Unadhani atakuwa amemiss nini?
Sijui mwenyewe, si unajua bwana, sisi sio hospitali, sisi polini bwana.
Amemisi dude la jeje.
Dude jeje fulani hivi. Konki.
And I could say it's a wrap for today. Thank you so much for watching. Nipende kukushukuru wewe uliochukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nisikuache hivi hivi na kuacha na habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Unajua hichi kipindi bwana, imekuwa ni kipindi fulani kidogo kigumu, masuala ya corona na nini. Unakosa hata muda wa kuonana na marafiki zako, unakosa muda wa kuonana na ndugu zako, marafiki zako ambao wapo nje ya nchi. Sasa njia pekee ambayo tupo nayo of course ni kwa njia ya simu, ma video call, ma FaceTime, ma Skype, yote unaweza kufanya kupitia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, kwa sababu of course utahitaji internet ya kufanya hivyo, na internet pekee ni internet yenye kasi ya 4G kutoka mtandao super pekee Tanzania. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na internet yenye kasi ya 4G. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo.
Uko tayari? But at the same time, simu pekee ya kijanja ambayo inaendana sambamba kabisa na mtandao super pekee ni simu ya Camon 15. Ukiwa na mtandao wa Vodacom, at the same time una Camon 15, mambo yote ni now. Chukua Camon 15 yako sasa hivi kwa sababu ni simu pekee ambayo inakuwezesha kutumia simu vyovyote unavyojisikia. Usizime data, usifanye chochote kwa sababu una uhakika na charge, una uhakika na battery yake. Ina uwezo wa kukaa na charge hadi siku 2 bila kuzima data. Nani ambaye hahitaji simu ya hivyo? Nani? Now grab your Camon 15 now and thank me later kwa sababu ndo suluhisho la power bank. Thank you so much for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh. Powered by Camon 15 and Vodacom.